Tumebakisha siku chache tu kumaliza mwaka 2022. Sarafina, umejipangaje mama?
Yo. Ami huu mwaka nishaumaliza. Shaumaliza, naomba tu heri za Mwenyezi Mungu ni ufikie mwaka ujao, kwa maana ya bila bila mwaka huu. Kwa tukutane.
No ndoa. Penzi lako limetoboa kidogo.
Cause na liliisha muda mrefu sana.
Umepiga kama intake ngapi hivi? Umeroll kama mara ngapi?
No, moja tu.
Moja.
Moja tu for the love. Moja tu. Serious, lakini hata hivyo nisingeweza kutoboa mpaka ndoa, kwa sababu haikuwa lengo.
Do. Wewe haikuwa lengo, yeye haikuwa lengo.
Kwangu haikuwa lengo.
Kwa hiyo ulikuwa unamchezea mwanaume.
Sikuwa namchezea, si kuna wale watu wanakaa miaka 5, ina maana kila mwaka waanze kufikiria ndoa. No. Haikuwa lengo kwangu.
Bwana, karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media. Leo hii ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 12 mwaka 2022, nipo hapa kukusogezea orodha ya mastaa ambao wamefanikiwa kuolewa au kuoa kwa mwaka huu 2022. Japokuwa siku bado na chochote kinaweza kutokea, maana wenzetu Waislamu wanaweza kuoa muda wote. Kwa hiyo unaweza kushangaa kesho mtu akaoa, Zuchu akaolewa kesho tarehe 31 na Diamond.
Yaani kwa nini?
Chochote kinaweza kutokea mwehu.
Umeni surprise.
Kwa nini sasa?
Eti mwewe.
Sasa ndo nipo kwenye orodha hapa sasa ya mastaa ambao wamefunga ndoa mwaka huu na ndoa zao zimesustain mpaka leo hii, hawajaachana bana. Sio kwamba wameachana, hatujasikia lolote.
Na hatujasikia lolote.
Lakini pia kuna wengine ambao wamechumbiana mwaka huu na mahusiano yao yamekwenda na maji.
Alo, una tabia mbaya wewe. Sasa amekufanya nini Harmonize?
Kwani Harmonize nimemtaja hapa?
Sasa ndo amechumbiana.
Mbona wengi wamechumbiana mahusiano yameenda na maji?
Nani amechumbiana?
Wengi tu.
Na mkumbuka Harmonize ilienda viral.
Ilienda viral. Na Diamond na Zuchu walituongopea kwamba anaenda kufunga ndoa. Unasahau? Ilikuwa hayati ile masuala sio ya Airtel, masuala ni umesahau?
Nani aliwaambia? Nyie ndo mlianza kuconnect dot.
Yeah.
Nyie mliconnect dot vibaya.
Walituongopea sana na wao. Sasa
Hata kipindi kile hata hawakuwa wameweka wazi.
namba moja ni Baby Madaha na Joe Kilumile. Yes, ndoa yao bana hii ilikuwa ni mwezi wa 11. Baby Madaha unamfahamu
Mia amole, amole.
eh? Amole. Naye bwana alifunga ndoa mwezi huo na mambo yakawa kama hivyo. Sasa hivi wapo kwenye ndoa wanafurahia maisha.
Mambo hayo.
Lakini pia kwenye orodha hii Nisha Baby kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Movie naye alifunga ndoa.
Tena comedian yule. Alifanya vizuri na Mzee Majuto.
Yeah. Yeah. Alifunga ndoa naye.
Nisha baby.
Yes, kwa hiyo naye alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walifunga ndoa na alifunga ndoa mwezi wa 8.
Okay.
Ndio hivyo. Nataka kumjua mwingine.
Our favorite.
Nani?
Our favorite.
Nani?
Our favorite.
Lakini pia Billnass na Nandy.
Yeah.
Yes, Billnass na Nandy wao ni moja kati ya mastaa ambao ndoa zao zilitikisa sana. Unajua kuna kufunga ndoa na ndoa harusi yao ilitikisa.
Vipi yule Rich Aunt?
Harusi ilitikisa, masuala ya rich auntie na vitu vingine vingi yalitokea bana. Wawili hawa bana walifunga ndoa, ilikuwa ni mwezi wa 7.
Mambo ya dolali.
Moja kati ya watu ambao walishuhudia kila kitu kuanzia mwanzo mpaka mwisho ilikuwa ni mimi pia. In case you don't know.
Hongera.
Nilihudhuria.
Now we know.
Nilikula ubwabwa wa Nandy vizuri, nisiwe muongo.
Hai?
Kuanzia send off mpaka kwenye harusi nilikuwepo na nilikula, nilikunywa, niligaragara.
Kula kujigaragaza. Hello.
Naoma sana. Si unajua familia ile.
Yeah.
Lakini pia Wolper pamoja na Richie Mitindo nao ni moja kati ya mastaa ambao wamefanikiwa kuingia kwenye ndoa, maisha mengine, kuuaga ubachelor.
Which is Nandy na Billnass pia baada ya ndoa wakakaribisha mtoto.
Yeah.
Ila hawa baada ya kukaribisha mtoto wao wa pili ndo walifunga ndoa, si ndio?
Mtoto wa kwanza.
Ile kwenye harusi alikuwa bado mjamzito?
Yeah.
Really?
Yeah.
Na usi amefunga ndoa juzi tu.
Yeah. Amefunga ndoa mwezi wa ngapi? Mwezi wa 11.
Mwezi wa 11 sasa amejifungua lini kwani huyo? Alivyojifungua ndo wamefunga harusi.
Hapana.
Eti wamefunga harusi ya kitoto.
Wamefunga ndoa baada ya kujifungua. Mtoto wa pili. Mtoto wa kwanza amejifungua akiwa bado hapo kwenye ndoa, Jackie akiwa kwenye ujauzito, kitu kama hicho. Mtoto wa pili wamejifungua wakati je, mtoto wao hawajapishana hata miaka miwili, ni mwaka mmoja sijui.
Nakwambia hivi. Ndo nakwambia yani hawa wamefunga ndoa baada ya Wolper kujifungua mtoto wa pili.
Hapana. Wolper amefunga ndoa kabla ya kujifungua mtoto wa pili.
Au kuna ndoa nyingine walifunga kabla ya hii niliyoiona?
Hapana. Walichumbiana tu. Baada ya kuchumbiana Baadaye ndo unajua mtoto wa kwanza na wa pili hawajapishana kabisa hata mwaka. Sidhani kama wanafika mwaka. Kwa hiyo it was a back to back. Unajua back to back wewe.
Sitasema lolote mpaka mwanasheria wangu afike.
Ndoa nyingine ni ndoa ya Godliver na Isaac Sio ambayo ilifungwa mwezi wa 12. So mwezi huu pia Godliver yule wa Jua Kali naye alifunga ndoa. Mambo ni moto.
Mambo haya.
Sema ile peace ile. Nampenda sana.
Inalia ile.
Nampenda yule dada jamani. Yaani anavyoigizaga vile na maisha yake akiwa ni kweli vile kwenye ndoa.
Acha kusema wewe unapenda wake za watu unapaza sauti kabisa.
Yani kama ni kiuhalisia kama vile ambavyo anaigiza kwenye filamu zake, alafu na maisha yake ya kwenye ndoa yako vile vile. Trust me jamaa, na bahati sana kapata bonge moja la mwanamke.
Okay, we feel you.
Inawezekana pia mambo akawa tofauti, maana ingeweza kusema hivyo kumbe we hey, kiingia nao kwenye ndoa kivuruge. Unajua ndoa, mahusiano na vitu ni vitu vingine kabisa. Lakini pia kuna king huyu anaitwa Haji Manara ambaye alifunga ndoa mara mbili.
Ah, mi semaji bana nampenda hivyo hivyo.
Ndoa ya kwanza mwezi wa 4 na nyingine ni mwezi wa 9.
Mambo hayo semaji bana.
Na muda bado anao, anaweza akafanya chochote.
Yaani kwamba anaweza katupiga tukio hapa katikati.
Chochote kinawezekana, dini inaruhusu.
Ah, mi bana semaji mimi nakukubali bana. Fanya mambo yako semaji.
Okay.
Semaji hana noma na mtu bana.
Hana noma na mtu kweli. Na ni moja kati ya watu ambao wanajivunia wake zake. Sasa hivi akitembea mwenyewe amewabrandi sana wanawake zake, unajua msemaji. Au uone alivyo brand.
Ana
Wewe bwana wako ashinda kubrand ya Sarafina kweli.
wewe mbona ume
Anakuficha. Kwa nini anakuficha?
hamna mambo ya privacy.
Ila privacy gani? Wewe una privacy gani kwenye mahusiano yako?
Alafu mimi sasa niko single, usiniharibie.
Ni kwamba tu umefichwa. Wewe ni haramu. Umefichwa.
Ah, mimi napenda kufichwa bwana. Mimi sipendi mambo ya public.
Wewe nani kakwambia?
Kwani mimi daladala?
Hakuna mtu ambaye anapenda masuala ya private bwana kwenye mahusiano. Kila mtu anataka kufeel proud kwamba mimi na date na fulani.
Proud gani ananiambiaga?
Sikiliza, kila mtu anapenda kwamba feel proud kwamba nipo kwenye mahusiano na mtu fulani. Sema tu situations zinatokea, huna uhakika, huna guarantee.
Sema mahusiano yetu si hatujui yanahusiana na nini.
Huna guarantee ya mwanaume ambaye uko naye. Anytime chochote kinaweza katokea.
Ni nini? Yaani ni unanisuta au? Chana na maisha yangu ya mahusiano bwana.
So unamjua Mr. Madevu?
Ya, huyo pia yuko kwenye Jua Kali.
Jua Kali. Ya, yupo pia kwenye Jua Kali mwezi wa 11, ya mwezi wa 11 alifunga ndoa na yeye.
Senator huyo, eh?
Kwa hiyo ndio hivyo. Hiyo ni orodha ya mastaa ambao wameamua kuaga ubachela. Tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu waweze kutoboa mwakani pia, kwa sababu na waendelee kuwa hivyo hivyo mpaka kifo kiwatenganishe.
Petimani pia.
Petimani Rasta na amefunga ndoa mwaka huu 2022. So unaweza kaona kwamba hii ni orodha ya mastaa wengine sijui
Semaji la Azam pia.
sorry, ni msanii na wewe si ni maarufu tu mwehu.
Ashimuimu. Ah, kwani Manara ni msanii? Manara ni msanii, sio semaji la Yanga. Japo sasa hivi amepigwa nani leo.
Sema kweli. Sema Manara kwenye entertainment sana. Unajua Manara sio sports tu. Yaani yupo ukizungumzia hivyo kwenye sports watu pia wamefunga ndoa wengi tu. Umeelewa?
Ah.
Lakini kwa nini Manara anatajwa huku? Unajua Manara amejichanganya sana. Yaani yupo kwenye
Huyu naye mke wake si wa entertainment?
nani?
Si yule wa nani leo?
Bwana Wabona.
Si wa Bona? Eh.
Ni mke lakini sio yeye.
Sasa si ndo wana ndoa? Ah, kwani hapo Wolpas ndo kambeba Rich Mitindo?
Roho inaniuma anavyomtaja Bona.
Kwa nini?
Bana, mimi ni Ricky, hii hapa ni Rick Media. Endelea kutufuatilia Instagram, Facebook na Twitter, inapatikana kama Rick Media TZ. Drop comment yako hapa chini. Yupi tumemsahau katika orodha ya mastaa ambao wamefunga ndoa kwa mwaka 2022?